Mpaka alipokuja Bwana Mtume Muhammad pale akawakuta Wayahudi wapo. Sasa hii ndiyo hoja ya Kada kwamba Mtume alipofika pale aliwakuta Wayahudi.
Ndio. Wayahudi.
Sawa, je, kuwakuta pale aliwakuta peke yao?
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa na Ustadhi Shafi Shomari Pango. Tunajadili kubwa kabisa ni juu ya Waisraeli na Palestina. Kumekuwa na migogoro sana, lakini kuna jambo jipya limejitokeza hapa karibuni. Tumefanya mahojiano na Sheikh Kada, akasema kwamba kumbe hata ile Madina ulikuwa ni mji wa Wayahudi. Kwa hiyo tukafikiria kwamba inawezekana Wayahudi wakimalizana na Wapalestina pale gombano wakafika mpaka kule Madina kwenda kukomboa mji wao tena, kwamba walisaini pale mikataba na Mtume, Mtume baadaye akaja akawafukuza kwenye mji wao.
Kwanza simulizi, mimi nikwambie kitu, Kada ameghafilika, lakini ni mtu ambaye katika zama za nyuma alikuwa anajua sana historia, lakini sijui sasa hivi amepatwa na nini kwamba historia zinamtoka sana kiasi ambacho anaweza kuzungumza vitu mpaka wewe mwenyewe ukajiuliza, huyu mtu anazungumza hiki kitu anakijua au anazungumza kwa mihemuko?
Okay. Okay. Okay.
Na mara nyingi huwa anapenda kusoma vile vitabu vya Wakatoliki vile vya Wakristo, sasa vile huwa vinampoteza sana.
Okay. Okay.
Sasa kiukweli kusema kwamba Madina ulikuwa mji wa Wayahudi, Mtume akawakuta pale, sio hoja ya msingi, wala maneno hayo simulizi sio ya kweli, kwa sababu neno Yathrib, Yathrib si neno la Kiyahudi.
Ndio. Ndio.
Yathrib ni neno la Kiarabu linalotokana na tharaba. Yathribu manake kulaumu, Yathribu manake uovu.
Okay.
Sijui unanipata? Ndio maana neno Yathribu, laumu au uovu au ufisadi, zote zimetajwa katika Qur'ani maana ya Yathrib. Lakini Waisraeli walipofika pale, ukimwangalia mwenyewe historia yake Kada anasema wakukuta makabila mawili, Al-Ausi wal-Khazraj. Yaani Wayahudi wanaingia pale Madina wanakutana na Al-Ausi wal-Khazraj. Sasa waliyakuta yale makabila, yale makabila yalikuwa makabila gani? Al-Ausi wal-Khazraj ni makabila ya Kiarabu yaliyotokana na mtu mmoja anaitwa Katahani. Sijui umenipata. Kwa hiyo Wayahudi walipoingia pale walikutana na yale makabila, ndipo wakaanzisha zile chokochoko zao za kuwagombanisha. Lakini kwa nini Wayahudi walienda pale Madina? Wale jamaa wasomi kidogo waliipata histori kwamba kuna mtume wa mwisho atakuja na huyo mtume atatokea maeneo ya pale. Lakini wao walivyokuwa na akili mbovu, kwa sababu walisoma na wakaona mitume mingi sana imetokea kwa Isiaka. Sawa? Mitume mingi wakaiona imetokea huku kwa Isiaka, kwa Yakobo, kwenye kizazi cha wana wa Israeli. Kwa hiyo wakadhani kwamba hata huyo mtume wa mwisho atakayekuja atatokea kwenye kizazi cha wana wa Israeli. Lakini kwa sababu atatokea pale, wakaamua wao kwenda kuweka makazi pale, kwa sababu huenda akitokea pale atatoka katika zile koo zao walizokuja nazo pale. Sijui umenielewa. Na pale bwana simulizi alienda makabila matatu ya Kiyahudi. Kwanza Bani Nadhir walifika pale, Bani Quraidha wakaenda pale na Bani Kainuqa. Makabila matatu haya ya Kiyahudi yaliingia pale, yalikwenda pale makabila haya kwa ajili ya kuvizia lile jambo ambalo wao wanaweza wakakutana nalo pale. Lakini walipokaa pale wakaleta fitna kubwa sana, watu wakawa hawaelewani pale, wale Ausi wal Khazraj. Tunajua wale wakiingia mahala wanakuwa watu wabaya wabaya kweli kweli, mpaka alipokuja Bwana Mtume Muhammad pale akawakuta Wayahudi wapo. Sasa hii ndiyo hoja ya Kada kwamba Mtume alipofika pale aliwakuta Wayahudi.
Ndio. Wayahudi.
Sawa, je, kuwakuta pale aliwakuta peke yao? Kwa sababu kuwakuta sio hoja kwamba ndo kwao, isipokuwa walikwenda pale na pale kulikuwa na makabila ya Kiarabu, Al-Ausi wal Khazraj. Kwa hiyo Mtume kweli kawakuta Wayahudi pale wamefanya nini? Wamefanya makazi. Lakini baada ya kuona mapigano, mavitano wanaleta fitna kubwa sana, Mtume akaingia nao mkataba. Sio, unaelewa? Akaingia nao mkataba.
Mkataba.
Moja katika mkataba, amani.
Sawa, yasiwepo mapigano, asiwepo vita, fitna. Ule mkataba ule Kada akausoma vizuri. Swali, Wayahudi walipovunja ule mkataba ilikuwaje?
Walifukuzwa pale.
Walifukuzwa. Unafukuzwa kwako?
Labda wamezidiwa kivita, ndio maana wakaona sasa hatuwezi kupigana na huyu mtu tayari ana jeshi kubwa, ikabidi wakimbie.
Kufukuzwa manake unafukuzwa mahala sio pako. Kwa hiyo Wayahudi walifukuzwa baada ya kuvunja ule mkataba na vita vikapigwanwa pale. Wakafukuzwa katika ule mji kwa sababu sio wa kwao. Waliuvamia tu ule mji wakiwa na malengo yao fulani. Kwa hiyo wakabaki wenyewe Al-Ausi wal Khazraj, Mtume akaunganisha udugu wale akawaweka sawa. Kwa hiyo Kada historia hii imempita sana. Nadhani wakati anakuja sinafikiria kwamba sijui ulimhoja hajajiandaa au ilikuwaje, lakini historia bwana simulizi ipo hivyo. Wayahudi sio kwao pale, Wayahudi pale waliingia kwa malengo ya kitu fulani, lakini baada ya kuvunja ule mkataba Mtume aliwafukuza tena, wakapigana pale, wakaondolewa na nyumba zao wenyewe wakazivunja. Mungu anasimulia tukio hili katika sura Al-Hashri, sura ya 59 aya ya pili. Naomba hapo simulizi, kama una Qur'ani unaweza ukafungua sura hii 59 aya ya twende aya ya pili.
59:2. 59:2. Sawa. 2 nasema yeye ndiye aliyewatoa waliokufuru miongoni mwa watu wa kitabu katika nyumba zao wakati wa uhamisho wa kwanza.
Umeona hao Wa kwanza, uhamisho wa kwanza walitolewa, walishajenga nyumba, sio ardhi yao. Umesikia Kiswahili hapo?
Okay.
Nyumba yao, nyumba zao, sio ardhi yao. Walijenga nyumba zikawa zao. Endelea.
Hamkudhani kuwa watatoka, nao walidhani kuwa ngome zao zitawalinda na Mwenyezi Mungu.
Unaona, wao wakadhani Wayahudi kwamba hizi ngome zetu sisi zitatulinda na Mwenyezi Mungu, yaani tutaweza mapambano. Endelea.
Lakini Mwenyezi Mungu aliwafikia kwa mahali wasipopatazamia, na akatia uoga katika nyoyo zao.
Mungu akawatilia woga katika nyoyo zao.
Wakawa wanazibomoa nyumba zao kwa mikono yao na mikono ya waumini. Basi zingatieni enyi wenye macho.
Basi tunaambiwa tuzingatie hilo. Wenyewe Wayahudi wakawa wanabomoa nyumba zao na waumini wanawasaidia kubomoa, wanarudi makwao walipotoka. Sijui umeelewa simulizi. Kwa hiyo historia ya Kada haipo sawa, pale sio mahala pao, walipavamia tu pale Madina. Kweli Mtume aliwakuta Mayahudi pale kwa sababu aliwakuta wamekaa miaka mingi, lakini haina maana kukaa kwao kwamba ndo palikuwa kwao. Hapana, walikwenda kwa lengo maalumu kwa jibu wa historia, lakini waliwakuta pale makabila ya Kiarabu yapo pale.
Kuna hili la kubadilisha jina kwamba ilikuwa Yathrib, baadaye wakaja Mtume alivyokuja sasa alikuja kubadilisha kwamba iitwe Madina. Ndio maana tukawa tunaona kama inawezekana, kama ungekuwa ni mji wao Waarabu, kwa nini usingebaki na jina lake lile lile Mtume kama?
Yathribu ni neno la Kiarabu lenye maana mbaya.
Okay.
Yathribu maanake uovu, Yathribu maanake ufisadi, Yathribu maanake lawama. Kwa hiyo Mtume alilibadilisha lile jina na hakuliita Madina moja kwa moja, aliita kwanza Tayyibu, yani mji mzuri.
Okay.
Baada lile neno mji mbaya ukawa Tayyibu, akauita mji mzuri. Madina ni Kiswahili ya Kiarabu, maanake ni mji. Ukisikia neno Madina maanake ni mji.
Okay.
Umenipata eh? Kwa hiyo umeitwa Madina kwa sababu ya kuingia waumini, lakini asili ya jina lake unaitwa Tayyibu, mji mzuri, kutofautisha na Yathribu kwa maana kitu kibaya.
Okay. Sawa, tulikuwa tuna hilo tu, labda kama tunaweza kumaliza, lakini ilikuwa ni juu zaidi ya hilo kujua kumbe Waisraeli wakishamalizana pale na Palestina wanaweza kaingia na Madina vile vile.
Mimi mwenyewe nimeshtuka baada ya kusikia hivyo kwamba wanaunga mkono kwamba wakimalizana kule wanakwenda Madina kuchukua mji wao. Hapana bwana, sio kweli.
Okay.
Historia Kada kakafilika kidogo, lakini siku zote kuna kitu kimoja simulizi kwenye Qur'ani cha kujifunza. Mungu anasema watakaorithi ardhi yetu ni waja wema.
Okay.
Waja wema ndio wenye haki kurithi ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ardhi yote ni mali ya nani? Ya Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo Mungu mwenyewe anasema waja wema ndio watakaorithi ardhi yangu. Usiache kusubscribe, kula vila vitu vitamu simulizi.
Asante sana.